Kwingineko, shirika la kushughulikia masuala ya vijana barani Afrika limetoa mafunzo kwa vijana katika kaunti ya Kisumu chini ya mpango wa kuwapa uwezo wa kushiriki kikamilifu katika utoaji maamuzi kuhusu hali yao ya uzazi. Mpango huo pia unakusudiwa kutoa ufahamu kuhusu mimba miongoni mwa wasichana wa umri mdogo.
Kwenye ripoti iliyotolewa hivi majuzi kuhusu mimba miongoni mwa wasichana barubaru, virusi vya HIV na magonjwa mengi ya zinaa na ghasia za kijinsia, kaunti ya Kisumu iliorodheshwa miongoni mwa kaunti zilizo na visa vingi vya mimba miongoni mwa wasichana wa umri mdogo. Visa vya mimba miongoni mwa wasichana wa umri mdogo vilikuwa asilimia 16.6 mwaka 2020, na kati ya mwezi Januari na Oktoba mwaka huu asilimia hiyo iliongezeka hadi 16.9. Vijana katika kaunti hiyo wanalalamika kwamba hii inatokana na hali ya serikali ya kaunti hiyo kutotekeleza sera za afya na kutokuwepo kwa habari kuhusu ngono na haki za afya ya uzazi.
Alafu pia kuna venye mi naweza ogopa juu naweza pata gender si yangu. Sasa huwa na deal na gender. Sasa nikipata kama gender ni boy na nafaa kunifanyia nini search na find it difficult.
Shirika la kushughulikia masuala ya vijana limewapa mafunzo vijana 15 watakaoelimisha vijana wenzao kuhusu haki za afya za uzazi.
The project also targets the county health management team to be able to ensure that they meaningfully and inclusively involve young people and at the same time ensure that the policies are correctly disseminated and implemented.
And we have realized immediate feedback where most of the recommendations that young people have done have been included in the budget that we've had.
Wanafunzi hao wamesema shirika hilo limewapa fursa vijana kujifunza na kubadilisha walioyapitia kuhusiana na haki za afya ya uzazi.
Having youth speak about what matters to them in the SRHR is a good thing because you kind of get to understand where the argument comes from. You get the contribution meaningfully from them, and it's always a wonderful experience to see this input come to pass.
Yusuf.